Amen. Tunaonaga tu, tunaona sasa Pentekoste. Pentekoste ndio nini? Kwa nini Pentekoste? Lazima tufahamu pia. Sababu kini kikubwa ni huu ujumbe ambao nakwambia. Apewe sifa Mwokozi Yesu. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa tunapoongea juu ya Pentekoste, Pentekoste ina maana gani? Pentekoste kwanza lazima tujue original yake ni nini. Pentekoste ni neno la Kigiriki lenye maana ya 50. Sasa Wayahudi wao walikuwa wakisherehekea siku ya 50 baada ya Pasaka. Baada ya Pasaka kuisha, walikuwa wanasubiria siku 50, wanafanya hiyo kitu, hiyo Pentekoste yao kwa ajili ya kuadhimisha kitu fulani. Sasa ndipo ikatokea neno Pentekoste baada ya Yesu kuambia wanafunzi wake waende Yerusalemu wakasubiri mpaka Roho atakapoajilia. Nafikiri kuna mtu nataka nikupe kitu hicho uelewe kwa nini hili ni juma la ni la muhimu sana. Waliagizwa na Bwana kufanya hivyo, ila wao walikuwa hawaiti siku ya Pentekoste. Yaani hao Wayahudi walikuwa waiti siku ya Pentekoste, waliita siku ya majuma. Ndivyo ilikuwa wanaita siku ya majuma. Sasa mimi nikapata tena tafsiri nyingine kwamba tunaposema Pentekoste ni adhimisho la mwanzo wa agano jipya. Ni adhimisho la mwanzo wa agano jipya na mwanzo wa taifa jipya la Mungu. Yaani kitendo cha kuokoka na kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ninasema ni mwanzo mpya wa taifa la Mungu. Sisi ni taifa la Mungu tena. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ni mwanzo wa taifa jipya la wana wa Mungu waliokoka. Maana ndipo ambapo tunaliona kanisa sasa linaanza baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasema ni mwanzo wa taifa jipya la Mungu. Kwa hiyo wewe ni taifa jipya la Mungu. Asante madamu mchungaji anaitika amina, basi tutaendelea. Narudia tena, wewe ni taifa jipya la Mungu. Lakini jambo lingine la tatu, mimi kwangu nimesema ni siku ya kumbukumbu ya ujazo wa Roho Mtakatifu na vitu kuwa vipya. Yaani baada ya kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja na vitu vipya. Inakuja na vitu vipya. Na kwenye wiki hii tutaona vitu vipya katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mwangalie usoni, ukiona akuangalie labda mnadaiana. Hapa tudaiane. Hata kama ameukopa kikoba, wewe hapo ambie uko kanisani. Mwambie hivi kwenye semina hii, mwambie maneno. Lazima vitu vipya vizaliwe. Sijamsikia mtu sema kwenye semina hii ninaona vitu vipya vinazaliwa na viwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu vipya vinaenda kuzaliwa ambavyo umevisubiria kwa muda mrefu. Jina la Yesu aliye hai, vije vitu vipya. Wanafunzi wa Yesu Kristo baada ya kusubiri na siku ya Pentekoste ilipotimia, ninaviona vitu vipya vinaanza kuzaliwa kwao, na ndicho kinachotokea kwako, maana viko vitu vipya vinakwenda kuzaliwa katika jina la Yesu aliye hai. Lakini pia ni vizuri kujua hiki, tunapoongea sasa juu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nataka upate kingine cha muhimu sana. Tunapoongea juu ya Roho Mtakatifu, baba mchungaji, hili neno Roho Mtakatifu kwa Kiyunani lina maana, alafu ndipo tulilete kwa Kiswahili sasa Roho Mtakatifu. Na nitaspell kwa sababu huwezi ukaziandika. Kwa Kiyunani roho anaitwa pneumatology. Sasa pneuma, andika P, andika haraka, unaandika P N E U M A T O L O G Y, pneumatology. Sasa nataka tuone kwenye asili ya hii neno Roho Mtakatifu. Hii neno pneumatology ni kirefu cha maneno haya mawili. La kwanza kwenye hapa hapo ulipoandika hivyo, kata katikati kuna neno linaloitwa pneuma, yani mpaka pale ma pneuma. Sasa hili neno pneuma, maana yake ni roho. Maana yake ni roho. Maana ya pili ni pumzi. Maana ya tatu ni upepo. Pneuma ni roho, pumzi au upepo. Ndio maana Biblia inasema kwamba kukaja ghafla kama upepo uendao kasi, ukaifunika nyumba yote, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kabla tujajua kwa sababu za kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu, lazima tuone ili asili ya hili neno Roho. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Na nakwambia hivi, baada ya kunielewa hutasumbuka kwa nini ujazwe na Roho Mtakatifu. Sasa kama pneuma ni roho, ni pumzi, baba mchungaji, kwa namna nyingine, kama hii pneuma ni pumzi, ina maana mtu aliyeokoka kama hana Roho Mtakatifu ni marehemu. Si ndio niko sawa? Si ni pumzi? Mtu mmoja anasema nini kinatoka? Sijawasikia wahaya. Nini kinatoka? Fanya tena. Hapa nikikwambia bana pua na midomo dakika 2, humu ndani itakuwa shughuli. Na nikafanya haya na nikafanya haya na nikafanya haya, ataanza kuulizana ndani. Kwa nini tayari umekuwa marehemu? Kwa mtu unaongea naye ananielewa? Kwa mtu yeyote wa Bukoba International Christian Center, kwa maana nyingine, kama hana pneuma ambaye ni kwenye nyumba hii, wote watakuwa na uzima. Oh, nimebarikiwa hiyo, amina. Apewe sifa Yesu. Watu wote, baba mchungaji, wanaotusumbua nyumbani mwa Bwana ni wale ambao hawana pumzi. Sasa baba mchungaji amepata maono ya kwamba ile pumzi irejee nyumba ya ibada, irejee kanisa la ibada, irejee watu wa Mungu. Nasema Bwana kupe pumzi mpya. Kwa mtu yeyote aliyeokoka ambaye amemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, lazima ndani yake kuwe na uhai, awe na pumzi. Sasa neno la mbele pale imebaki inaitwa ology. Sasa sio physiology, biology, ology. Haleluya. Neno gani? Maana yake ni elimu. Elimu. Ology maana yake ni elimu. Sasa tukiweka pamoja ndio tunapata pneumatology. Sasa pneumatology ni elimu kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa ndio maana nikasema kwa nini tujae na nguvu za nani? Sababu za kwa nini ujazwe na Roho Mtakatifu nitazitirisha hapa. Kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hatutoboi, hatutoki na hatuendi kokote. Ndio maana tunahitaji isiwe elimu tu, lakini iwe na matokeo kwenye maisha yetu. Tayari hapo umeshaenda Bible College hapo tayari hapo. Na wewe unaenda kutesa nyumbani kwako, kafika tu pale nyumbani. Do you know pneumatology? Huh? You know pneumatology? Unajua pneumatology wewe? Kesho atakuja mwenyewe. Ukisikia tu pneumatology hapo, utasikia ni kuku wa kisasa au wa kienyeji? Ndio, no, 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 pneumatology. Alafu naanza kumgawia. Ni Kiyunani hichi. Ni kirefu cha maneno mangapi? Mawili. Unaanza ya kwanza inaitwa nini? Pneuma. Ya pili ology. Unaeleza hapo.
Tuko pamoja, mtu wa Mungu? Tuko pamoja? Unanielewa? Sasa hili neno pneumatology kwa Kiebrania, baba mchungaji, inaitwa ruha. Ruha. R U A H. Ruha. Ruha. Ruha kwa Kiebrania. Sio anapendaga mimi watoto kwa hapa majina ya Kiebrania, mimi Mwibrania. Kwa Kiebrania naye inaleta tafsiri ile ile. Inasema hivi kwa Kiebrania, ruha ni pumzi. Ruha ni roho. Na ndio maana tunamtaka Roho Mtakatifu kwa sababu ndio uhai. Kanisa likikosa ile nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna uhai. Na hakuna Pentekoste bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh my God, kuna watu bado wanaanza bila nguvu ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiyo uhai, ndiyo pumzi, ndiyo nguvu, ndiyo uweza. Iwe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Maana tunarejeshewa tena. Baba amesema ni kuinuliwa viwango vya kiroho. Hatuwezi kuinua viwango vya kiroho bila Roho Mtakatifu, bila pneumatology, bila Ruha ambaye ni pumzi, ambaye ni uzima, ambaye ni nguvu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Nasema iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Tuko pamoja? Tunaenda pamoja? Akajazwa. Alipojazwa hahitaji sala ya toba, maana tayari ameshakutana na mzee mwenyewe. Haleluya. Kuna mtu umeingia kwenye nyumba hii na ulikata tamaa, kuna vitu vipya vinakuja. Hata usipoitika amina, namwamini Mungu ni mtumikiaye. Nasema kuna vitu vipya vinakuja. Wengine, baba mchungaji, huwa wanataka kuona kwa macho. Kuna watu hapa mtagoma kuamini, ila macho yatafanyaje? Yataona. Vitu viwili tofauti. Unagoma kuamini ila macho, ni maombi yangu, macho yako yaone ya nyama kabisa. Haleluya. Sasa kwa nini tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu? Ni vizuri pia nikakupa nguvu ni nini. Alafu twende sasa ambapo nakupeleka. Nguvu ni nini? Tunapoongea juu ya neno nguvu, nguvu ni uwezo. Jesus Christ. Nguvu ni uwezo au uimara wa kusogeza kitu kilicho na uzito. Thank you Jesus. Nguvu ni uwezo au uimara wa kusogeza kitu kilicho na uzito au upinzani au kuonyesha uhai.
Amina.
Tunapofika kwenye sababu za kwa nini ujazwe, lazima ujue tunachokiongea ni kitu gani. Nguvu ni uwezo au imara au ni kusogeza kitu kilicho na uzito au upinzani au kuonyesha uhai.
Amina.
Kumbuka tunatoka tunasema ni uhai, pneumatology, au kuonyesha uhai. Sababu ninaposema nguvu ni uwezo, ni uimara wa kusogeza kitu kilicho na uzito. Maisha ya Mkristo yanazungukwa na vitu vizito. Oh my God. Yanazunguka na vitu vigumu ambavyo hauwezi kuvisogeza kwenye ulimwengu wa roho kama hujajawa na nguvu za Mungu. Nimesikia babangu mchungaji amenielewa, lakini kuna mwingine nimeona kama watatu wanafanya hivi, ni kama wanaanza kuniona kwa tochi sana, lakini watanielewa. Yaani wote tochi naniangalia kwa tochi sana, lakini tutaleta hata na vijinga kufanya hivi nionekane. Narudia tena, maisha yako, kwa nini sasa ujaze Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu yamezungukwa na vitu vizito, na vitu vinavyotisha, na vitu vigumu. Ndiyo maana Yesu anakuja na jambo la ajabu sana. Anawaambia watu wakati Yohana amekufa, Za Yohana Mbatizaji. Na sasa ule ufalme mnautafuta haupatikani kwa kula dagaa za Bukoba. Oh, kuna mtu hajanielewa. Haupatikana kwa kula senene. Ufalme ni kitu kingine. Anataka kuelekeza waelewe kama ufalme wanauhitaji ni watu giant. Hivi giant ni nini? Ndio hapo sasa tutakapoona sasa kwamba kihaya kigumu. Giant ni uimara. Kiswahili kigumu na chocho. Yanahitaji watu imara. Mtajua tu wenye wanyeni strongest but no cause. Kwa hiyo iko mtu anaongea naye. Anawaeleza haya mnayotaka haya wanangu. Sio kitu rahisi, na hakuwahi kuambia mara moja wala mara mbili. Siku nyingine tena wamecheza na pepo ngoma asubuhi jioni. Afu mzee anatoka mlimani ndo anaingia. Wakasema mzee, wakashtakiwa wanafunzi. Na alikuwa na kazi wale wanafunzi. Hata ningelikuwa mimi, unaweza ukamwacha. Nyie tu mchungaji hapa kifoka hapa, sasa anafoka foka, ninaondoka. Wale jamaa hata angewapiga na kichwa. Wanaambia baada ya mzee, twende wapi mzee? Kwako siku na uzima. Wewe twende tu. Tunaelewa mbele ya safari. Jina la Yesu aliye hai. Baba yako mzazi asingekutandika, usingekuwa na tabia hiyo. Au naongea uongo? Baba yangu mzazi asingenipiga, nisingefika hapa. Sasa tunapowaambia sisi kama baba zenu wa kiroho, mnaona kama tunahama, tunahama. Hujaelewa bado, huna nguvu. You lack power. Huna nguvu. Amekushusha akamwambia niache. Haya ni ya kwangu na baba, hayawahusu. Kuna watu bwana wananielewa muda. Mtuache mimi na baba. Na nitawaambia vitu vingi. Kuna jamaa mwingine akamwambia Elisha, mzee hapa ni padogo tukakate miti. Nakumbuka sura ya 6 ya kitabu cha Wafalme wa Pili, sura ya 6, tukakate miti. Akasema turuhusu, akasema nendeni mwaruhusu. Jamaa mmoja alikuwa very clever, ana akili. Akasema mzee, tunaomba hata kama umeturuhusu, nina hofu, fuatana na sisi. Naona wenye akili hawawezi kwenda peke yao, wanataka waende na baba yao. Hivi naongea mtu anielewa? Wenye akili hawakubali kwenda nao. Bahati mbaya katika kukata, nifupishe, shoka ikadondoka. Yule jamaa alilia kilio kinasema, mama yangu, kile kitu kiliazimwa, nimeazima kwa baba fulani, na baba fulani alivyo mkali, nafa. Wenye akili wanaenda na nani? Semeni sio, wenye akili wanaenda na nani? Jibu la baba. Haikasema kiliazimwa. Baba anauliza swali moja, anayempenda mtoto, kimeangukia wapi? Oh my God. Kiliangukia wapi? Akasema hapo. Akasema kata kiki. Hii ni sayansi ya ajabu sana. Majini hakiwezi kuelea, hakina utupu, lakini wenye akili wanaoenda na baba wanajua nguvu ya baba aliyonayo. Hujanielewa bado? Wanajua wapi? Anasema kimeangukia hapa. Anasema kata kimti, dondoshea hapo hapo. Alipodondoshea chuma kikaelea. Wiki hii ni wiki ya vitu vyenu kuelea katika jina la Yesu aliye hai. Chochote kilichozama kupitia Roho Mtakatifu nasema kielee kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi mwanamke na mwanaume anayenielewa kwenye nyumba hii? Aseme amina, na mwingine aseme fire, na mwingine aseme fire, ya. Kitaelea wiki hii. Na nasema kwa jina la Yesu, nikijiungamanisha na upako wa madhabahu, kilichozama wiki hii kikaelea. Kuna mtu ana amina yake, narudia tena, chochote, everything, chochote kilichozama, iwe mwaka jana, iwe mwanzo wa mwaka huu, pengine wanao shule imezama, nina habari njema kwa Roho Mtakatifu. Chochote kilichozama lazima kielee kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja mwenye mwili aseme amina, lazima kielee kwa jina la Yesu aliye hai. Nisaidie kumshika Mungu, unaelewa wewe? Unaelewa. Nitahubiri kihaya.
Mwenzako, wenye akili hutembea na Baba. Hujanielewa bado. Wenye akili hutembea na Baba. Tangia siku za Yohana na hata ufalme wa Mungu unatokwa na nini? Si ndio Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu. Tunapoongea nguvu, si ndio Roho Mtakatifu? Si ndio uhai? Hakuna kuhamisha kitu kizito katika ulimwengu wa roho kama huna nguvu. Kuna watu wamenielewa and they wanna take note. Mtu mwingine hajanielewa. Nakwambia hivi, kuna vitu vigumu kwenye ndoa yako. Kuna vitu vigumu kwenye biashara yako. Kuna vitu vigumu kwenye masomo yako. Kuna vitu vigumu kwenye huduma yako. Na ili viweze kuachia na kuhama, ni lazima hii nguvu iwe kubwa kuliko kitu kinachotaka kuzamisha. Ni lazima hii nguvu ya Roho Mtakatifu iwe na nafasi kubwa kwenye maisha yako, na ikichukua nafasi kubwa, chochote kilichozama lazima kielee katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu, baba mchungaji, wanafikiri tunajaribu hapo, wanaisha itaisha hiyo. Kuna majayanti humu ndani ambao wamejaa Roho Mtakatifu, hata wangekatishwa tamaa, hata wangesemwa chochote, wanasema chochote ambacho kinakutesa kwa nguvu hii lazima kihamishwe.